We fikiria, baba mwenye nyumba kabisa anasahau kwamba yeye ni nani, anasahau familia inamtegemeaje, anasahau kwamba jamii inayomzunguka inamtegemeaje, alafu anaishi maisha kama yuko bachela. Unajua wako watu ambao pamoja na kwamba ameoa, ila akili yake imekaa kibachela. Wangapi kabla ya kuoa ulikuwa unachoma nyama kwenye vibanda kwa wachoma nyama? Mnajikausha kama hamuli nyama ya kuchoma. Wangapi wanakulaga nyama ya kuchoma? Ah, unaichoma nyumbani au kuna mahali unaenda kuchoma? Kuna mahali unaenda kuchoma, si ndio? Na kama kuna mahali unaenda kuchoma, kwa wewe uliye na familia tayari, unaenda na nani? Hivi umewahi kuwaona baba mwenye familia kabisa aliyejisahau anaenda kuchoma nyama peke yake? Mchoma nyama namuuliza, kwani nyumbani mama hayupo? Anasema yupo, amepika maharage, yupo amepika mboga za majani, amepika huku kuna mboga fulani wanaita nini, kuna sukuma, kuna ile nyingine kalikali kidogo, managu. Hata leo pale hotelini walikuwa naniuliza, "Pastor, tukuandalie managu, uifahamu managu?" Nikasema sisi kwetu hiyo tunaita mnafu na mboga chungu chungu. Nikasema hey, hiyo hapana, niandalie kitu kingine tu. Kwa hiyo yani ameacha nyumbani managu, yeye anaenda peke yake kuchoma nyama nyumba ya tano kutoka nyumbani kwake. Amemwacha mama na kula mnagu, alafu yeye anaenda kuchoma kilo nzima ya nyama ya mbuzi, na anaenda yani kwa kujidai kwamba yeye katika wanaume walioko hapa Nakuru wanaojitambua ni yeye, kumbe kichwa chake hovyo. Kwa sababu unasemaje unaenda kuchoma nyama choma, unamwacha mke wako nyumbani? Unajua unachotupa tafasiri kwamba ulioa mama ni sungura. Mnamfahamu sungura? Ulioa mama sungura wa kula majani, wewe ni fisi mla nyama. Hivi anayetakiwa kufanya replacement, kuondoa munagu na kuleta nyama ni nani? Si ni wewe? Kama umechoka na munagu, kusanya watoto wako wote, weka kwa tukutuku, wapeleke mkachome hiyo nyama ili wote mule. Mwanaume mzima unaenda peke yako kuchoma nyama, alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Hututende.